Na mtazamaji, nishahama yale maeneo ya kule juu, nimekuja huku kujiunga na kina mama na babu wa Kasiaka. Watueleze mengi. Kama unavyoona hapa wameshafika studioni wenyewe, wantulia kama maji ya mtungini, lakini we ukiwagusa tu watawaka. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo wewe?
Sijambo, mzima. Nkuuliza za wapi tangu Ijumaa iliyopita?
Kila mahali mashabiki wanisumbua kweli, wanaambia salamu za Kudzacha fikisha, mwambie Kamche twampenda mwa, lakini saa nyingine
Basi mama, salamu za bure bure, hataki salamu za bure mimi.
atupapatashika watakaza pesa.
Ala, siku hizi hakuna salamu za bure.
Babu Kaseka wamsikini.
Baba Kasiaka, shikamoo.
Marahaba, mambo mazuri.
Karibu studioni, nikuuliza za wapi na wewe?
Mimi zozote zile nipo tu mzima, sina neno, lakini kipindi kinapendwa, wengi wanakitizama
Ehe.
Naam.
na kinafunza. Sasa furaha ni kwamba kiendelee kuwa tu, watu wafaidike, basi ndo uzuri.
Kitamu.
Haya. Sasa mada ya leo, mtazamaji, tusidanganyane. Wengi wetu, mimi nikiwa mmoja wao, yani watu wanyamaziwa mwaka mzima, wanyamaziwa gii. Ikifika tarehe 15 Februari ushanyamaziwa, ama tarehe 16 Februari wanyamaziwa, wewe utanyamaziwa hivi, wapigwe tu simu siku moja moja tu. Lakini ikifika tarehe 13 Februari mwaka unaofuata sasa, kwanza hata wanaanza mapema kitu kama tarehe 10 hivi Februari. Oh, umeendeleaje? Kazi inaendelea vipi? Wajiuliza, aha, hapa mna mipango gani hapa? Tarehe 10 ikifika tarehe 14 waambiwa twende out, nataka kupeleka hapa, nataka kukupeleka hapa, alafu twende tukajiliwaze mahali fulani. Mama, mimi hivi visa ninavipitia vingi sana, si mimi peke yangu, tuko wengi. Sijui kama hii Valentine inaokuja sasa tukatae ama tufanyeje? Mtazamaji, sijui kama umejikuta katika kisa kama hicho, kwamba kama wewe una mpenzi wako mwenyewe, wajua huyu ni mpenzi wangu, niko kwenye mahusiano naye, mumeoana. Kama mmeoana nadhani itakuwa tofauti, lakini kina babu watatuambia na mama. Lakini kama ndo mwachumbiana, je, umejikuta katika hali ya kwamba huzungumziwi, ama huyu mtu mwenyewe tunasema kugostiwa, unagostiwa hivi alafu baadaye baadaye yajitokeza, alafu baadaye baadaye kifika Valentine ya kutafuta. Sasa sijui kama haya yatakuwa ni mapenzi ama sio mapenzi. Umepitia kisa kama hicho, zungumza nasi mtazamaji, utueleze. Alafu tunao hapa washauri wetu watakao wanatuambia kama tuko kwenye ulaghai, kama twahadaiwa, kama twalagaiwa, ama kama twafanyiwa vituko. Mama, lakini ninaarifiwa kwamba ulikuwa umesema kwamba juma lililopita hatukumaliza ile topic.
Kulikuwa na maneno tungegusagusa mawili matatu ingesaidia.
Ehe.
Unajua watu wanapendea hichi kipindi kwa sababu tunashirikiana, tunafanya ndoa zikadumu. Wengi walikuwa wametupana, wanatafutana. Kwa hivyo tuliwaacha wakiwa gizani. Tungependa muda kidogo tukamilishe.
Mada ya juma iliyopita mtazamaji, kama kumbuka, ilikuwa ni kuhusu wewe kama umeolewa ama kama umeolewa sana sana na pengine muachane na mpenzi wako, je, utaweza kubeba vyombo vyote ama ule mtagawanyaje ile mali? Je, nani apewe yote ama itakwenda vipi? Mama, ulikuwa umetaja kwamba kunaweza kuwa na changamoto fulani kuhusu iwapo mume atafariki na pengine muliingia kwenye ndoa mkijua kwamba tukiachana tutagawanya hii mali. Hasa mume anapofariki, je, mwanamke atatatizika? Huenda hata ikawa ni wale mawifu watakaokuja waseme, hii ni mali ya kaka yetu, twaijua hii ni mali ya kaka yetu, lakini ukasema kunaweza kuwa na mtafaruku.
Hii mada ina uzito mrefu sana kwa sababu pande nyingine inalemea ya kwamba ukifiwa na mume wako na muwe hamjakaa naye chini mkaelezana, maana ndiyo tumepewa hichi kipengele cha kutuambia mkiachana kila mtu abwage alivyokuja. Lakini sisi tuliambiwa vile katika kinga ya kuzuia talaka zisiwe zinatoka ovyo ovyo. Hatukuangalia kivuli, tuliangalia kioo tu cha mbele.
Kwa sababu ukiangalia vile ni nyinyi sasa wapenzi wawili mtaangalia vile mtadumisha. Maana kwa sasa usipokaa chini na mume wako umweleze tumepewa kipengele hiki tuishi hivi, je, tufanye nini baadaye kama sisi wanandoa wawili bila kuingiza kile kipengele kwanza, tutaishi vipi na tutaishi kwa namna gani? Kwa maandishi ama kwa kujipeleka kuna lawyer ama pia watu wa mtaa, chifu, kuwa washahidi katika siku chochote kitakachotokea. Kwa sababu ukikiachilia vile, na nyinyi ni watu ambao mmeoana, kina athari kubwa sana. Kwa sababu leo hii unapokuwa na mume wako bahati mbaya fariki, ama mke wako, na awe pia yeye ndiye alikuwa kiegezo ndani ya familia yenu, kutakuwa na hasara kubwa. Maana familia ya mume watakuja wakwambie unangoja nini? Tushamstiri huyu aliyokufa, tushamzika, si ufunge utoke na nguo zako. Hata wengine watanyang'anywa nguo kwa sababu watambua ulikuja hivyo hivyo hapa, mali yote, nguo nini, kula nini, ndio hatuwezi kukutoa ndani ya tumbo, lakini hivi vingine vyote utaviwacha. Na kwa sababu nyinyi wanandoa mlinyamaza mkakichukua tu hicho kipengele ya kwamba yakifika mwisho tutavalia nguo, kila mtu ende abebe chake.
Tunagawanya, abebe alichokuwa nacho.
Kuna athara kubwa kwa sababu wazazi wakija ni kwamba tu utatoka patupu, upande awe wa mke wala wa mume. Kwa hivyo sisi tumepewa tu mwelekezi na koti ya kwamba ndoa ikifika mwisho mwachane, kila mmoja ajitoe, lakini bado kuna nafasi pale sisi wanandoa tunaweza itengeza kutukinga sisi ya kwamba tukae chini, mume wangu tufanye nini? Nakaa chini pale nyinyi wawili, kama mimi na Babu Kaseka pale na mzaa Babu Kaseka, waonaje? Tuna watoto, tuna wazazi, pia kuna marafiki walitustiri, kutakwendaje mimi nawe wakati wa kuachana? Pale mtakuwa na mkataba mzuri, utasema kweli mke wangu, hili jambo ni zito, lakini mimi na wewe tuweza lirekebisha kwamba tudumu kwa ndoa, lakini si kwa kutoka. Kuna vitu kadhaa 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 nitaacha nimekuandikia chini. Na kama ni mke atamwambia tulichuma pamoja, mume wangu, tuko pamoja, siwezi kukuachilia hivyo. Siku tukichokana, mtu kumbuka fadhila za pale mwanzo tulivyoishi, tulivyojilea sisi kindoa mpaka Mungu akatubarikia. Kwa hivyo pia wewe sitakuacha hivyo.
Mama, umeleta nukta nzuri. Babu wa Kasiaka, koti imetuambia kwamba tukiachana tugawanye hizi mali. Kwa hivyo hata mamangu kule yajua, mawifi wanajua. Leo hii mme wangu akaanguka, hii mali watajuaje hii ni mme wangu aliochuma na hii mimi ndo nilichuma, na itagawanywa vipi?
Wajua, mara nyingi mali huangaliwa kama mwanamume ndiye aliyechuma. Mara nyingi mwanamke huwekwa nyuma kwamba yeye yuko nyuma tu, ni kama mtu aliyekuja kusaidia. Sasa huyu mtu aliyekuja kusaidia si kama ndo mchumaji wa mali hii, alikuja kusaidia tu. Kwa hivyo wakati ambapo ameaga, wale wanaokuja ambao wanajua pengine ndoa ni, unajua ndoa inachukuliwa namna gani? Inachukuliwa kama ni kitu binafsi. Unajua wakati ndoa inakuwa kitu binafsi, kuna hatari pale. Nasema hatari kwa sababu gani? Yataka ndoa iwe kitu ambacho kinaenziwa tuseme na jamii. Watu wanaona kwamba mtu akishamwoa mke inakuwa ni sehemu, yule mtu anakuwa ni sehemu ya jamii. Ndoa ile inaheshimika, inakuwa sehemu ya jamii. Kwa hivyo hawawezi wakaja wakamfurusha mwanamke kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kugawa mali pindi mume wake anapokufa. Lakini unapata kwamba akifa mume basi watu wanaingilia. Wanaingilia wanasema wajua nini, mume alikuja, wewe wakuja tu, ulikuja bwana na wewe ni wa kuondoka. Waona bwana. Sasa mke huonekana kama si mtu ambaye ameingia na kukubalika na kuwa kwamba ni wa hapo. Basi ndio unapata kwamba anapogawa mali basi lazima aondoke yeye. Mara nyingi hahusiki. Lakini tushukuru kwamba kuna sheria ambazo zinamkinga mwanamke kwamba Sheria zinamkinga, ndio maanake watu wanakwenda kuoana, wakioana wanakuwa na vyeti. Hicho cheti ni cha kukinga huyu mwanamke, maanake kuna kwa sababu kuna dhuluma, huyu atakuja dhulumiwa huyu.
Kusema kwamba tumeolewa, nilienda kanisani ama nilienda msikitini.
Kwa hivyo kama hakungekuwa na dhuluma zinazotokea baada ya mume kufa, basi hamna haja ya kuwa na cheti, hamna haja, kwa sababu ni kitu kinachopokewa, kitu kinachokubalika na jamii, na jamii inaona kwamba huyu ni mmoja wa jamii, waona bwana, wa familia,
Ni mmoja wa jamii na ni mmoja wa familia. Kama ni mke ameolewa, naona ni mmoja wa familia, ndugu yetu kwa sasa.
ndugu yetu kwa sasa. Lakini sasa wakati ambapo ndoa inapobinafsishwa, nasema kubinafsishwa kwamba itakuwa si ni ya babu na maliwaza, si wao. Sasa wajua hawa wakando wanaona wivu, wanaona geri. Hata mnapochuma vitu, mnapoendelea bado wao wanaangalia hasa kama mawifi, wajua sasa si mali ya mtoto wetu, alikuja kudoea. Sasa hata wataanza kuulizia uzilia kule alikotoka kwao kuna nini?
Kwao kona hakuna chochote, nyumba yenyewe
Hawana chochote, alikuja tu sasa amekuja kufaidikia hapa hivi.
alikuja na dera moja tu.
Dera moja sasa ndo hivi basi amejaza. Waona bana. Sasa hapo ndo kunakuwa na mtafaruku, lakini iwapo inachukuliwa kama kitu ambacho kinaenziwa jamii na kienzi, watu wanaona umekuwa kitu kimoja, basi hautakuwa na matatizo wakati wa kugawa ile mali. Yeah. No. Kwa sababu unajua ubinafsi wa hivi katika tataka inapotokea. Niseme hili kabla pengine nije kwako. Ubinafsi huwa hivi. Ndoa mume na mke wanakuwa kila mmoja wakiingia katika ndoa wanakuwa na ubinafsi fulani. Waona, mimi mwanamume najua nina sababu fulani, nina kitu ambacho nakifanya katika hii ndoa. Haya, mwanamke pia na anajua nipo nafanya kitu fulani hapo hivi kivyangu hapa hivi.
Nafaidika kivyangu.
Sasa unajua unaposema mimi nafaidika kivyangu, tunakutana tu kwa ajili ya kuzalisha, basi kuna balaa pale, kuna balaa.
Lakini Biblia wao wapenda sana kutaja Biblia na Quran. Biblia pia yasema si nendeni kwa mkajaze
Aha,
Mjaze dunia
dunia, na pia kwa companionship, ile kuwa pamoja,
Ule ushirika, ule urafiki ndio.
ule urafiki. Sasa kama si hayo yalionileta kwenye hii ndoa, mimi nitakuwa nafanya maana kwetu nala, naoga, nafanya kila kitu. Yaani ninakuja kwenye hii ndoa tu kama natafuta tu rafiki hivi na kujaza dunia.
Wajua bana, haisemi kwamba nendeni mkajaze dunia kwamba mimi babu na mwingine ndio mtu mmoja tujaze. Waona? Lakini iko zaidi ya hapo. Maanake inaposema nendeni mkajaze, mkaongeze, mkajaze, mkajaze dunia, haimaanishi kwamba sasa uhusiano unakuwa tu wa mwili.
Wa kuzaa tu unakuwa marafiki.
Ile basi maana ya ndoa basi inakosekana. Maanake kumbuka tuliposoma juma lililopita kwamba ndoa huwa ni uchu wa moyo wa kutaka kufikiria ule umoja. Sasa tena hatutaki kuwa wawili, tunataka kuwa mtu mmoja, ni uchu wa moyo.
Mtu mmoja sasa.
Lakini sasa kama tunasema kwamba tutakutana kwa ajili ya kuzaa, basi tunafanya kwamba ndoa ile na uhusiano unakuwa tu ni wa mwili tu. Kwa hivyo kama ni wa mwili, wajua naweza kuondoka kama siridhishwi, naweza kuondoka kwa sababu ni uhusiano tu wa mwili. Sasa naweza kuondoka nikakwenda kuridhisha mahala pengine, ama nikakwenda kumridhisha mtu mahala pengine, kwa sababu lakini inapokuwa kwamba shina lake ni moyoni, wakati mwingine mtu hujihisi pengine nitakuwa na jeruhi moyo, nitakuwa navunja moyo.
Kweli.
Waona? Sasa mtu hawezi kuondoka kwa sababu ana undani sana na ufahamu wa ndani sana kuhusu ile ndoa. Lakini kama ana ufahamu wa juu juu, watu wengi husoma Qur'ani ama Biblia, wazungu wanasema mechanically, anasoma tu Biblia aonekane huyu bwana Mkristo, lakini huwa hawendi sana kutaka kuelewa maana, sababu nyingine fiche iliyo katika maandiko yale.
ndani yake.
Ona
Maana kuna maana ya juu na maana ya ndani.
sasa watu husoma tu ya juu, na wengi wanapenda hii ya juu inayopendeza, na ndio maana unapata wengi unukuu tu vifungu vya Qur'ani, vifungu vya Biblia, lakini mtu kumwambia hebu twende ndani tukaangalie maana nyingine, tusibaki tu hapa hivi, kwa sababu tukisalia juu juu ndio basi unapata vitu vinaelea elea tu, vinaharibika tu, kwa sababu tuko juu. Wanasema wazungu very superficial, yani kijuujuu tu, kiholela holela tu, hauendi ndani ukajua maana nyingine ni gani.
Kijuujuu.
Yeah, ndio.
Sasa babu, kama ngoja nibaki kwako kabla nije kwa mama. Kama nitakuwa nimeolewa, nimefanya ndoa kweli, niko nacho cheti, lakini kumbuka kuna haya makubaliano kwamba tukikuja tukiachana, basi itakuwa nachukua zangu na wewe unachukua zako.
Naam.
Sasa hii leo mume wangu amfariki, nimebaki na watoto na kuna yale makubaliano kwamba nilichochuma mimi nitakichukua mimi na ulichochuma wewe mwenyewe utakichukua. Sasa hayupo, lakini makubaliano yapo. Wale mawifi wakija ama mavya akija akisema kile cha mume wangu nakitaka mimi, Kulingana na hii sheria iliyotolewa na mahakama, je, ni sawa ama tutakwenda nayo vipi?
Unajua, wakati mwingine unaweza kwenda ukaingilia kitu, maanake kama nilivyosema, kama hakubalika huyu mwanamke kwamba yeye ni jamii, yeah, hakubalika, maanake kule kusema kugawane kuna matatizo. Mimi sifikiri kugawana ni kusema kwamba tutengane. Kugawana ni kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya watoto waliobaki na kukidhi mahitaji ya huyu mke aliyefiwa. Waona, si kugawana haswa kama ninavyotazama, ni kwamba atapewa sehemu gani ya mapato ili kwamba aweze kujiendeleza, aweze kukidhi mahitaji ya watoto, akimu mahitaji. Sasa ni sehemu ya kuendeleza. Lakini wanaposema kugawana ni kama kidogo amepewa, kwa hivyo aondoke, ni kama unamtenga kwa njia nyingine. Waona, unaposema tunamgawia, lakini tunaposema kwamba mali iliyobaki iliyopatikana ni yake huyu mke, aweze kujikimu maisha, watoto wapo wasome, aweze kujiendeleza kama kawaida, ili kwamba japo mume hayupo, lakini atajihisi kama bado mume yupo, kwa sababu mahitaji atakuwa anaendeleza. Waona, sasa wakija watu pale katika kuingilia, basi pale hutokea ubinafsi na wivu. Sasa wao wamekuja sasa kutenganisha kilichounganishwa, wanataka kukiharibu kabisa. Sasa mimi sifikiri kama ni vizuri mawifi waje, mavia aje, waseme kama wanakuja sikukusaidia tu katika kuwaza na kusema basi mali yapo. Wewe ndio unakuwa na ruhusa kusema mimi kama mke niliachwa, basi wewe ndio utakuwa na ruhusa, mavia nimpe nini? Na hawa wapate. Lakini wanapokuja kusema twataka, basi hapo wamekuja kuingilia, wameingiza ubinafsi wao wa kutaka kubomoa.
Na mwisho wa kwisha sheria yenyewe ilikuwa inasema kwamba kama tuko hai na tumeamua kutengana, ndio kama ni kugawanya tugawanya. Lakini sasa mimi sikutaka kutengana naye, Maulana mwenyewe alimchukua.
Amemchukua. Kwa hivyo ina maana kwamba bado wewe bado upo pale, haugawiwi mali ya kwako.
Upo pale. Kwanza ya kwako yote kabisa.
Ni ya kwako ile ya yote. Sasa akija mtu akisema sasa tumgawie manake mume wake ashakwenda, basi pale wewe unaingilia, wewe unataka kuharibu. Lakini kama amefariki mume, ameaga, basi inakuwa kwamba mali yale yanabaki ni ya mke, si ya kugawa tena. Na watoto wale, hata kama ana mtoto. Hata kama ana mtoto.
Mama, unaona mawifi huingilia sana pale.
Wifi huingilia na mavya, hata wazazi, hata marafiki.
Na mavya.
Kwa sababu ndoa ni kimoja ya kiungo kama vile ndani ya maumbile yetu, roho nini. Kwa hivyo ndoa ni kitu kikubwa sana, manake ndio unaanza familia yako wewe duniani. Mimi ningependa tu kusema kila leo mi husema ukiwa mke na mume, mara nyingi kuweni mkishauriana. Jipatieni, sio tu siku ile ya ndoa na saa kugombana ndio mwakutana. Mnatafuta, mnatenga siku yenyu ya bwana na mke, mnakaa chini, mnaambiana tumepiga hatua, tumetafuta hivi, tunataka tutafute hii, je, tufanye nini? Nyinyi pale pale mnashauriana, mnasema unajua sisi hapa hatuna contract na Mungu kujua mmoja wetu ataondoka kesho.
Atakwenda siku fulani.
Kwa vile hatuna contract, contract ni sisi wenyewe tutakavyojipanga na kujieleza. Je, mume wangu unaona tufanyeje? Na kwa mfano wewe ushaishi kwa zile familia, unajua mawifu wakoje, unajua mama mkwe yukoje, ama baba mkwe yukoje. Kwa hivyo ni wewe mama kutengeza nyumba, unampa mume wako ushauri, manake mume wako hawezi taka aondoke duniani ama awe yuko tu mzima, lakini anaona watoto wake wakigagaa ama wakiadhirika. Ni nyingi kukaa chini, kuko hivi na hivi. Na unajua kila kitu chenye kusemwa, sisi ukikaanga tukakizidishia zaidi ya vile kilichosemwa.
Mama, sisi nkina nani? Sisi nkina nani?
Sisi binadamu, sisi binadamu.
Oh, asante sana umesema binadamu, manake nilikuwa nadhani utasema wanawake, manake mama hapa kutetea wanaume.
Si wanawake, sisi binadamu. Wanaume na watetea kwa vile katika vitabu vyote vya Biblia wamewekwa pale kipaumbele, sisi naye tukapewa ukubwa wa kuwatawala. Na uwezi mtawala mtu kama hujampa nafasi. Hata wewe kwa mfanyikazi lazima hapa kama hapa sisi unaona producer wetu anatupa nafasi Fadhili, na kiongozi pia wanatupa nafasi ya kujieleza, yani uko free. Kwa hivyo ukiwa vile utatengeza kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nasema mkikaa wanandoa, Kama sheria kama hii imetolewa, watu wengi waliipigia debe, wanaume wakafurahi, wanaume wakasema lengo letu tena, wenyewe wafanya watia mpaka vidole, lengo letu limetimia.
Wakafurahia, wanaume walifurahia, nadhani walikesha vilabuni hiyo siku.
Mama zake hao watoto wa kike watatutambua. Hamna kutambuana, manake pale utajiadhiri ukifikiri umetengeza jambo lako, kumbe umeliharibu na kuzungumziwa kwa maovu. Wewe jua, wewe mtoto wa kiume, nimemchukua huu mtoto wa kike akipaka poda inatulia usoni. Saa hii niko naye poda haingii, inaweka maalama alama. Je, mimi ndio nimempotezea muda.
Halo. Sasa hiyo alimpata akiwa msafi
Tena nakwambia kitoto kioo, ndio manake akaona hiki kiwiliwili lazima ngilete ndani ya nyumba.
ndani ya nyumba.
Ehe. Kwa hivyo umemwangalia kiwa kiwiliwili, umemwangalia kwa kioo, urembo wake nini. Je, huu urembo dakika mwisho utauchuja? Huu urembo dakika mwisho utautoa hadhi uwe hakuna mama mtoto tena, mpaka mtoto akitamka baba yangu, mama asikie hata mrudishe tumboni. Kama ingekuwa kapsusu wamtia mdomoni ukateremsha maji arudi tumboni. Kwa kuwa nyinyi mumeachana pasipokuwa na utu, pasipokuwa na lengo la ubinadamu, ni nyinyi wawili kutengeza. Yamesemwa yote na koti, hata uwe na cheti babu ulivyosema, wadhulumiwa na mukaanza safari ndefu ya kwenda makotini wapi.
Sana.
Nyinyi hamkuoana tukasumbue makadhi, sisi hatukuoana tukasumbue makoti, twawatajirisha tu maloya, na huku tungekuwa twasukuma mbele jamii. Nyinyi mkikaa kama binadamu wazuri, unajua mimi kitu fulani ninacho, chochote kikinitokea mke wangu, chochote kikinitokea, waona kiasi hiki nataka kiwe cha watoto wangu. Na vile watu sema mtoto wa kiume upendwa sana na baba, na hiki nataka kiwe cha ule mtoto wa kiume, manake hata kuangalia zaidi hata wewe mama, na kuendeleza familia.
Na kuendeleza kizazi chako, wanasema pia kuendeleza.
Kwa hivyo mkikubaliana pale, msiyachukulie ni mambo rahisi, andikianeni. Nendeni kwa huyo kadhi awe shahidi, nendeni kama ni waloya awe shahidi, nendeni kama ni chifu awe shahidi, nendeni kwa nyumba kumi awe shahidi, na muwe nyote muna maandishi. Na pia mimi ningesema wengi wananyamaza ambao wanadhulumika, kwa sababu kila leo mtoto wa kike anaogopa kusema kwa wazazi wa mume, ho, mume wangu alinunua hiki akasema ule mtoto wetu tumemuita jina lako, haki yake ni hii, tunaficha.
Ay, mama.
Kwa hivyo tungekuwa tukisema mapema mapema, mume wangu
Mwisho wa kwisha, mama wasema mwisho wa kwisha ni tuingie kwa ndoa na tupendane na tusifichane siri, tuandikiane.
ni tuandikiane vyema, ambapo kile cheti ndio kitakuja kukusaidia wakati wa kutoka.
Kitakusaidia. Aya, mama zuia hapo, zuia hapo. Naambiwa tuchukue mapumziko mafupi, lakini na imani ya kwamba hii mada hii tutakuwa tumeshaimaliza ama tumepunguza yale maswali mengi ambayo wewe kama mtazamaji pengine umekuwa nayo. Tunaporudi basi tutakuwa tunaangazia mada ya siku hapo inasema mapenzi ya siku moja sio mapenzi bali ni ulaghai. Je, kuna ukweli wowote hapo? Kumbuka Jumanne ni siku ya Valentine, siku wapenda nao. Je, wewe ni wale wa kupelekwa out tu siku ya Valentine kama kamchemeza, ama wewe kila siku mapenzi, mahaba, malavidavi? Usiende mbali. Tarudi muda si muda. Na mtazamaji, baada ya mapumziko hayo, basi kama nilivyokuwa nimekudokezea hapo awali ni kwamba sasa tunazamia mada ya siku. Je, uko kwenye mapenzi ya siku moja wewe ama mapenzi yako ni ya kila siku? Unajua kwamba unalaghaiwa ama unahadaiwa? Sijui kama ni ukweli ama ni uongo, lakini mada inasema mapenzi ya siku moja sio mapenzi bali ni ulaghai. Je, kuna ukweli wowote hapo? Na mada yetu ya leo basi inaendana na kwamba siku ya Jumanne, siku tatu zijazo, itakuwa ni siku ya Valentines.
Ambapo nadhani wengi wetu huona kama hapo ndo tunaonyeshwa sasa mapenzi mengi mengi, kama ni zawadi tujawahi nunuliwa mwaka mzima twanunuliwa papo, kama hatujawahi pelekwa out wakuta hiyo siku twanunuliwa tena nguo mpya, wavaliwa vizuri, wavalishwa vizuri, chakula pia pengine hata waweza ambua upike chakula kizuri pale ndani ya nyumba, lakini siku zote zile upike. Sasa tujui kama yale ni mapenzi ama ni ulaghai, lakini washauri wetu wapo. Mimi kama ni ulaghai bwana nitahepa kwenye kama nalaghaiwa mimi, kama ndio adaiwa mimi nitahepa kwenye haya mapenzi. Acha nianze na wewe mama. Kisa cha mwanamke ama wengi wengi itakuwa ni wanawake mama, sijui kama utasemaje, najua utatetea wanaume, lakini kisa cha kwamba mimi sishughulikiwi kila siku, lakini siku moja tu naonyeshwa mahaba yote mpaka nasema si angekuwa amegawanywa basi nikapewa siku moja moja.
Mimi wajua,
Mama wajua yashindwa kuzungumza, manake wanaume leo utawaweka tahadhari leo na niko na baba wa kazi yake.
sitaweka tabari. Mapenzi, sisi wanawake tumeumbwa warembo, mdomo tukatiwa sukari, tukatiwa asali, vyote vile tunavyotamka ni vya sawa. Leo hii kwa nini? Jiulize tu wewe kama mtoto wa kike umekaa hapo nyumbani, umekalia kiti chako makini, ukakaa ukatulia tuli, kila leo wafua jinsi, wapanga tishati, wapakua ukipakua, wapanga socks, watafuta mswaki, watafuta tawili.
Tuli. Panga socks, watafuta socks zilizoko wazikutanisha, maana hata hazifanani.
Huu mtoto wa kiume awe mzuri. Wewe ujioni utakuwa fala ama falalu, kwa sababu
Lakini mama, katika hiyo hali pia itakuwa nimeolewa ama twachumbiana? Maanake tu yani itakuwa ninachumbiana hivyo na nafanya hayo yote mama.
Mapenzi yenyu ya sasa hamuna kuolewa ya kidunia ya leo, hamuna kuwekwa, hamna ya siku tatu mbili. Wewe ukishambwa I love you wajipeleka mwenyewe na ukatulia na ukatoshea.
Halo.
Kwa hivyo kupika ni kwako, kufua ni kwako. Ndio mimi najiuliza, watoto wa kike tuna thamani. Mwanamke ni mwanamke bomba, mtoto wa kike ni bomba bomba.
Ua la waridi.
Pole pole. Wewe ndio kila kitu vile vinavyotamaniwa duniani. Leo hii ati wewe uletewe zawadi mwaka mzima kwa siku moja na uko ndani ya nyumba, jiite wewe mtoto wa kike. Mtoto wa kike gani? Mtoto wa kike shangingi? Wewe mtoto wa kike ndio umliwaze huo mume wako kila leo, wahitaji vifurushi ndani ya nyumba kila leo, sio ati Valentine iwe Valentino, iwe ni baby baby, iwe yote yawe tunapokea.
Ndani ya nyumba.
Na hata uwe wa kunichumbia wa siku moja, niko kwetu na uko kwenu, kila leo nahitaji kumbukumbu kumbukumbu kwanza ya vifurushi, kumbukumbu ambao ndakaa niseme mzee wangu kacheka tena nampamba kwa jina.
Mapenzi. Huba hewani.
Ukiingia tunakwambia Kanso, chukua hii albamu uone, hapa tulikuwa Dubai, hapa tulikuwa Mombasa, hapa tulikuwa Uhuru Park, hapa nilindiwa hili dera lina yoyote, ni mimi tu. Lakini hii ya leo jambo kubwa kwanza sana lile la nshangaza mie ni zawadi ya maua. Maua dakika 5 utalitupa kwa dustbin. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe umejitumbukiza kwenye dustbin. Kwa sababu ya kusema hivyo, huwa alikai unywea. Nipe zawadi za kumbukumbu za kukumbuka. Hata nikija
Lakini mama pia huwa nitakumbuka nilikuwa na nilipawa ua, angalau nilipawa ua.
liko wapi la kumbukumbu? Ndani ya dustbin ndio utakuwa na kumbukumbu.
Mama, hata chocolate nikinunuliwa huwa na ile naimaliza pale pale.
Hata chocolate ukiila uimalize pale, lakini una utamu wake unabakia, unaweza ongelea, kwa sababu ni kitu kilipita kwenye kona kikaingia kwenye mwili na kikatulia. Huo utalishika tu dakika 5 uliweke hapo, ikifika jioni lishanyoya.
Mama anapenda nukta zako. Yaani mimi ninavyomsoma mama, wanaume hamna bahati na mama leo. Yaani yeye yasema maua, achia nani? Ng'ombe wale ama achia mbuzi ama achia nani? Haya, yasema chocolate ya siku moja tu, utamu utasikia ule siku moja. Sasa mama wasema zawadi tu ndio zawadi gani? Na kuona waja vizuri hizi.
Naja vizuri, lakini pia waume si wawachi, kwa sababu sisi ndio umleavyo ndivyo anavyokuwa. Sisi hao waume tukiwalea, Babu leo mimi ukinipa vile alivyo nitampamba hata usahau kama na mvi. Hiyo ni zawadi tosha, zawadi tosha. Babu leo hii akinioa na mchenchu, ukimuona wakipitana hivi na Fadhili, aambiwa babu ana miaka 16. Hiyo ni pawa tulipatiwa sisi watoto wa kike, wanawake.
Wanawake.
Kwa hivyo leo mimi sioni kwa nini wewe umpangi ume wako, staki hii Valentino, nataka iwe kila leo, kila leo kukicha, mimi na wewe.
Kila
Ukinichunka naambia hiyo ndio maua yako, sitasahau. Ukiniletea vya leo uniambie mke wako, leo nimekuthamini, nimeona nikunulie hili dera, nimefanya overtime nikapatapata ngakunulia. Hiyo ni zawadi. Wewe ndio utamdekeza mume wako awe ni wa maua, wewe ndio utamdekeza awe boyfriend yako ni wa kukuletea kila leo na kukutunuku kila leo.
Mama ulikuwa unkuja vizuri, lakini umeharibika kusema mwanamke sijui umdekeze dekeze.
Vizuri vyote vyote. Lazima twende mwanamke
Mimi pia nataka kudekeza mama, tulia hapo hapo nimsikize mama katika naona ushaanza kunitoka.
Sikutoki, ni tunawaharibu sisi wenyewe. Ukamwonyesha maua ni kitu thamani, niletee, lakini mwambie maua kama ni maua niletee kila leo. Nikilala ngiamka kuna ua, nikitupa hili najua jioni litakuja, la hili la mwaka
Babu Wanasiaka. Mama ameonekana hataki maua, sema maua achia nyuki watengezea sana. Sasa sijui kama haya mapenzi ya siku moja mimi nitakuwa na hadaiwa, manake nawasikiza nyinyi mkaniambia na hadaiwa, mimi nakwambia nitafungasha virago mama to. Nenda fungasha manake sijaletewa maua na mwaka mzima.
Harakisha, kama kukupa mapema akupa, akukupa mchana, akupa usiku.
Sijui kama napangiwa kupewa siku ya Jumanne ama sitapewa sijui.
La siku moja tungoje tena mwaka ujao kama Mungu atatujalia. Hakwendi hivyo, hakwendi hivyo.
Wajua mada inasema kwamba mapenzi ya siku moja ama ni kulaghaiwa. Mimi unajua ninavyoelewa siku ya tarehe 14 inaitwa siku ya Valentino, sio? Wapende siku ya wapenda nao. Hii ni siku ya kuadhimisha, vile ninavyoona inaadhimisha mtu aliyeitwa Valentino kwa sababu fulani. Mara kuna hadithi inayozunguka hii siku ya Valentino, hadithi nyingi. Mara ule Valentino alikuwa mtawa, sijui alikuwa nani. Ule Valentino alikuwa amefungwa. Ule Valentino ndiye alikuwa anafungisha watu ndoa wakati ambapo ndoa zilikuwa zimeharamishwa, vijana wanakwenda vitani.
Ndoa.
Sasa yeye akawa anafanya kisiri, basi akachukuliwa akawekwa ndani. Sasa ikawa katika ile hali, story ndefu tu tuiache hayo, lakini mimi naona siku ya Valentino ni siku ya kuadhimisha mtu fulani ambaye alitenda jambo la kimapenzi, yani aliwafanyia hisani wapenda nao wakati ambapo hawataki, hahitajiki waoane, yeye akarahihisha oaneni, akaenda kinyume na sheria zilizopo wakati huo, zilizokuwepo wakati huo.
Kimapenzi.
Sasa utapata kwamba hiyo ni adhimisho, lakini ikachukuliwa ndio siku ya wapenda nao. Mimi kwangu nafikiri mapenzi yapo kila siku.
Naam.
Na mimi najua sisi wenyewe binadamu asili yetu ni mapenzi. Lakini inafikia kipindi ambapo mapenzi yanapunguzwa, yanakuwa ni kitu cha kutendeana, si hisia, si kitu ambacho tunahisi na tunaweza tukakumbatiana na tukaishi katika ile amani. Waona, tukaishi katika ile furaha ya kuwa binadamu. Maanake ukiangalia kabisa mapenzi ni asili yetu, ni kule kutaka kukamilika kwa kiwango fulani. Tunataka tufikirie kuwa kitu ambacho ni kimoja kinafurahisha, yani ujihisi nadhaminiwa, napendwa, naenziwa. Unaona, hiyo ndio furaha ya mtu. Si kwamba na hata kumpa mtu zawadi pia ni dhihirisho tu ya kile kimefichika. Ni dhihirisho. Napokuletea ua ni dhihirisho ya kile kilicho ndani. Lakini ua lisiwe na kupa kukulaghai ama kukuadaa ama kukupumbaza ama
Na hili huwa babu utakuwa wanipa mara kwa mara ama
Sasa ngoja nikwambie, amesema Maliwaza hapa, ua liwepo bwana. We kila mara we dhihirisha mapenzi yako. Manake mapenzi ni kama ndo kiungo cha jamii, yakikosa bwana hamna jamii pale. Kwani mtakuwa mmekaa kwa nyumba mmenuna?
Ama hamna, lazima mapenzi ndio inaletana kama inakoleza inakoleza yale maisha, ni kama inatia kiungo fulani, ni chumvi, una vitu vizuri vizuri ona.
Vingi,
Sasa yapo tu. Kwa hivyo wewe ukiona kama utaweza kuniletea ua, wewe niletee chochote wakati wote unaofurahi, wakati unafikiria mke wangu bwana leo nimpelekee nini?
sio kwa msimu.
Kwa nini unampelekea? Maanake bwana nampenda, nahisi leo nimpe zawadi, nimtunuku kitu fulani leo hii. Basi bila yeye kujua wewe umekwenda umekuja, hani uko wapi nipo, basi ushamtunuku kitu, naye akenda hivyo hivyo, ndo mapenzi.
Jioni.
Lakini ikiwa kwamba tunangoja siku fulani ndio tudhihirishiane mapenzi, nafikiri ni ulaghai.
Tena mkubwa, tena mkubwa tu,
Ule ni ulaghai, maanake wewe sasa hizi siku zingine hizi inakuwa namna gani?
ulikuwa unipendi, unipendi,
Lile penzi limekwenda wapi? Limekwenda wapi sasa? Sasa ndio linafika, hani leo twende Malindi nikupeleke kutembeza Vasco da Gama ukaone, maanake huja kwenda, twende sijui wapi.
Lakini babu Wakasiaka wasahau, babu Wakasiaka na mama mwasahau kwamba wanawake pia hufurahia. Ikafika Valentine ukakosa kumshughulikia, atakasirika, atanuna, hujamshughulikia Valentine.
Sasa ngoja nikueleze.
Ingawaje mwaka mzima inaweza kuwa hata hujamnunulia zawadi yoyote, lakini ikafika ile Valentine usimwangalie vizuri, atanuna.
Sasa ngoja kuambie. Kwa nini inakuwa kununa kule? Kununa kunatokana nini? Kunatokana na mazoea. Tumezoea na imekuwa ni kama kasumba.
umemzoesha
Kasumba kwamba ikifika tarehe 14 mimi lazima nifanywe hii. Inakuwa sasa ni kama deni. Inakuwa si mapenzi tena, imekuwa ni kasumba. Kwa sababu nimezoea, nisipopewa basi mimi nitanuna, nimezoea nisipoletewa basi mimi nitakasirika.
Ama natarajia, nimezoea kupokea kila tarehe hii.
Natarajia sasa, na hapa unapata ndo watu ukosana. Ni kama mwisho wa mwaka, mfano kama sikukuu Krismasi nini, ona watu wanakosana.
siku ya Krismasi,
Wanakosana, hii Krismasi uko fanya nini? Lakini Valentine inakuwa ni mazoea, mtu ni kama uraibu fulani. Kwa hivyo usipofanya basi umekosea, si mapenzi.
umekosa
Ni utumwa wa aina fulani. Lakini mapenzi yapo, kikiwepo twapendana.
kila siku, yani kila leo.
Ona, kama hakipo bado twapendana. Maanake mapenzi hayapo tu wakati kuna vitu. Mapenzi yapo tu hata katika hali ngumu yapo.
Sasa mimi ni yule wa kupokea zawadi siku tu ya siku moja moja, kama ni siku ya Valentine ama kama ni siku ya sikukuu. Sijui kama nikiletewa maua ni yakatae, manake ni wa siku moja moja, ama nifanyeje? Manake nitakuwa na
Usikatae, usikatae.
hadaiwa.
Wewe mwenyewe mkochi, mfundishe tena, mwambie usichoke bure, udundize udundize ati mpaka mwaka ujao mwezi wa 14. Mimi ni kioo chako. Kila leo jua napenda vitu, hata mletee tu mke wako ponsa ajipake. Hii wameiga wakati ule wa wazazi wetu. Ulikuwa ukiwa na mume wako, siku umemfurahisha, umepika chakula kitamu, aingia Kongowea, akitoka toka na gora leso mwenyewe amekuandikia sioni silali tena, tafuta yenye kuandikwa mambo matamu matamu, sioni silali, ni wewe mpenzi wangu. Kwa hivyo pia ile ilivyokuwa ilikuwa tangu huko mbeleni, tangu jadi.
Tangu jadi. Lakini mama wasemaje? Wasema ati atakumbuka nilimpikia chakula kizuri jana ndio aniletee. Kwa nini isiwe mapenzi yake yeye mwenyewe? Hata kama nilipika chakula kibaya jana, yeye mwenyewe tu kama mume akumbuke aniletee. Kwa nini iwe mimi ndo lazima?
Sasa ya wale yalikuwa ni mfululizo, ndio wewe ujibidishe, ujue mume wangu kila leo ataka vitu vizuri, ataka kuna akija tu ndani ya chumba leo, mke wangu chumba chanukia udi perfume ile ulioiweka, basi ukifurahi una umesmile, watoka. Akitoka akija aja na pweza akuletea kila leo.
Kwa nini asiniletee pweza mimi leo kwanza, alafu ndio kesho nimwekee udi ndani ya chumba?
Akupa vile, ndio usisahau, ndio mapenzi. Zawadi za kila wakati zizidi kuja ndani ya nyumba, sio zawadi za mwaka mmoja tungoje. Kila leo akustua na jambo. Mume wako akitoka akirudi, ama rafiki yako ama nani akija, aja na huo maua pia ya yasmini, udi wa kufukiza nyumba, perfume za kujipaka, mashuka pia waletewa. Ajue mke wangu wapenda. Kuna wake wapenda vitu vitamu vitamu jioni kule madukani, si lazima mwaka. Bibie leo wafanyaje? Oh, nafanya hivi. Hebu ingia bafu basi, jitengeze kidogo. Ukaingia ukajitengeza, twende mkapita huko madukani, mwafanya window shopping ya Mapenzi sio ya vitu. Mukaona mataa, mukamaliza, mwisho wa kwisha mukaingia kwa ice cream, mukala ice cream, mwesikiaje mke wangu tamu, mukarudi ndani ya nyumba. Isiwe tu hii ya mwaka baada ya mwaka. Kila leo mume wako akiingia akitoka, ama we pia mke, kuna surprise. Ukaona mume wako apenda labda soksi nzuri, mara apenda kupenda vesti sana, viko ukamstukia tu, leo babake ashakula nshiba mwenyewe, nkaangalia gazeti, ukamwambia haya, karibu soksi hizo. Zawadi za miaka kwa mwaka, mwaka tuziachie birthday.
Mama umesema tuziachie birthday, sawa, lakini mama umesema
Si kwa birthday, si kwa kuzaliwa, ndio ya mwaka kwa mwaka.
ndio ya mwaka kwa mwaka,
Lakini hii ya kila leo, kila leo lete vifurushi, kila leo I love you, ndio msipunguze lile penzi lizeeke, mpaka mke wako anakaa awa na wivu, ala, na nimetegea ngaona mwezi huu enda kuisha, mbona babake sijapata kifurushi chochote?
mapenzi kila leo.
Mke wangu nilikuwa na mambo hivi na hivi, nikutana na mambo hivi, wacha ntumane.
Wacha ntumane delivery ifike sai sai.
Wanawake wanawekwa kwa kumbukumbu la mapenzi. Saa ingine mtu anajenga nyumba kimya na nyamaza. Siku yako ya kuzaliwa mengine vifurushi pia viletwe. Anakwambia hebu tuende, akija kufanyia kifunguo tu, hebu funguo kifunguo, he, hii ni ana nyumba yako mpenzi wangu, nimekujengea, ndio hiyo.
Mpya ununuliwa. Babu, mama ameleta nukta ambayo nadhani imenipatia swali fulani ama najiuliza mwenyewe maswali akilini. Anasema kama wewe ni wakupewa ua siku moja kwa mwaka, ma Valentine hadi Valentine, ati huyu mtu ukae naye. Sasa atukae naye umweleze, umwambie nilete hivi nife.
Umuhimu wangu napenda hivi.
Lakini babu, huoni kama waniletea maua pengine wanipenda, si ndio? Na kunipenda kwako ni wewe mtu mzima, si nadhani ni lazima ujieleze, useme na ujue kwamba huyu nampenda na lazima kila siku nimfanyie hivi na hivi. Kwa nini iwe umeniletea ua siku moja naanza kukwambia wewe wajua phone niletee kila? Kwani tufundishana mapenzi tena ama wewe kama mtu mzima? Babu, mama najua unatetea wanaume, sitaki.
Wajua
Maanake huku ni kama nakufundisha mapenzi kivipi? Wewe wajua wanipenda, fanya kama unavyostahili.
Amfundishani mapenzi yapo kama tulivyosema, lakini amekuletea ua leo. Ni vyema umesema
Na pia mwaka jana alifanya hivyo tarehe 14, mwaka juzi, mwaka huu.
Nafikiri ni vizuri tunaliangalia hili swala kidogo. Penzi lipo, si kwamba halipo.
Kila leo.
Iwe kuna jua ama kunaonyesha, penzi lipo tu. Lakini sasa wakati ambapo tunapokezana vijisawadi, ni dhihirisho tu ya moyo. Ona, ni dhihirisho ya moyo kwamba nafanya hivi kwa sababu nalenga, tuseme mfano nimekuja mjini, mke wangu nimemwacha nyumbani, nikaje kufika mjini nikaangalia, leo bwana nikapendezwa na kitu, lakini kaona hiki kitu kinanipendeza but kizuri kwa mke wangu. Mimi mwenyewe najiambia, hata mke wangu hajui. Sasa mimi nitanunua kile kitu ni kwenda kumshtukizia. Mapenzi ya kushtukizia pia.
Sasa babu, wewe wasema mke, tuzungumzie kwa wanaochumbiana pengine.
Hata marafiki, hata wanaochumbiana,
Manake itakuwa ni kama ana wangapi? Ana wanne kule nje, hajui apeleke Kamche Valentine, hajui apeleke Doti ama apeleke nani.
sasa hapo ndipo pana hatari. Maanake hapa hawa wanaochumbiana wamechukulia hili swala kama sheria, ni lazima ufanye.
Hana, ni lazima, kwani si ni
Lazima.
Sasa subiri, kitu chochote kinapokuwa ni sheria kinakuwa mzigo.
lazima babu.
Kwa nini sheria zipo na watu huvunja sheria? Kwa sababu watu wanataka wawe uhuru, wafanye kama wanavyopenda. Maanake sheria inakaa inawakalia kama mzigo. Penzi linapokuwa ni sheria si tamu tena.
Ni chungu.
Maanake sasa wakati sasa jamaa leo sasa nitapeleka nani? Nitapeleka kaka Mche ama nitafanya namna gani? Sasa ana wasiwasi. Na kuna mtu kwa sababu ni ada na sheria, usipofanya kama ilivyo, basi mimi penzi likutokee puani, halipo tena, mtakorofishana. Ona sasa kama usifanye iwe sheria, iwe tu ni kitu ambacho ni mazoea ya moyo, ni kitu
Hana labda.
Na matarajio usiponifanyia.
kinachotoka kwa moyo.
Lakini sasa
Ni sawa.
Lakini ukiwaweka sheria na matarajio,
mimi nitakuwa najiuliza swali ikifika Valentine, hata kama utaniletea wewe nitajiuliza swali, ama utanipeleka out. Nadhani tushazoea sisi wanao. Nitakuwa najiuliza umempeleka nani? Yaani ni nani ulikuwa naye ule muda ule?
Sasa kwa sababu gani unajiuliza hivyo? Kwa sababu ni sheria kwamba umeiweka akilini kwamba ni sheria. Ungenipeleka mimi, kama hukunipeleka basi ulimpeleka mwingine.
Unampeleka mwingine?
Ulimpeleka date
Waona? Sasa inaleta nini? Wivu, inatatiza mapenzi. Waona? Lakini angalia hivi. Tuje tuliangalie kwamba kwenda kupelekana nje kuna maana yake. Outing ina maana yake, wanaochumbiana na ina
tofauti
Walio kwenye ndoa.
maana sana. Kwa mfano kama nyie mmeoana kwa mfano miaka kama 10 ama 5 ama 2, mwaka mmoja, miezi yategemea, alafu kamchukua mwenzako mkenda mahala ambapo hakuna mtu yote naye wajua. Wajua mnapokwenda watu wawili inarejesha tena ule uzuri wa penzi, inawapea kumbukizi ya jinsi mlivyokuwa. Wataalamu wanasema ikiwapa kumbukizi, hapo ndipo lile penzi linajengwa. Maanake mmekwenda mahala hamna mtu anayewajua, nyinyi wawili pekee yenu. Wanasema ni kulitia lile penzi nguvu. To rejuvenate, wazungu wanasema unalitia nguvu, mnakuwa peke yenu, mnakumbushana mambo, mnazungumza. Utapata kwamba mkienda outing mtazungumza mazungumzo yaliyo tofauti sana na yale mliozoea kawaida kule mnakoishi. Kwa hivyo outing ina uzuri wake, ina faida yake. Lakini ikiwa ile outing imefanywa kuwa sheria, basi inakuwa mzigo, inatatiza na inaharibu ule uzuri wa penzi. Yataka ni kitu cha kushtukizia. Leo Maliwaza nitakupeleka mahala hivyo, yani na najua tu namshtukizia leo twende mahala kwa minajili ya kulitia nguvu, kulipa uzuri upya tena lile penzi letu. Hata zawadi ile zawadi pia ni dhihirisho tu. Lakini ikiwa sheria, ikiwa lazima, ikiwa nini, balaa.
Hata sio sheria babu, lakini ni kama ile kutarajia tu. Kwa mfano kama mimi nina mpenzi wangu na natarajia ikifika siku ya Valentine atanitafuta, pengine kama ni zawadi aninunulie, kama ni kinywaji aninunulie, alafu isifanyike.
Na unajua
Babu, unataka nifikirie nini?
isipofanyika utaudhika, kwa maana unasema ni matarajio, lakini yale
Na kwa
ya kila leo,
matarajio yanageuka kuwa sasa ni uchungu.
sumu
Sababu ulitarajia halikutendeka, basi sasa si unasikia vibaya, moyo unakwenda vibaya, unasikia basi ni kama anipendi. Sasa unaanza kutilia shaka tena, ni kama anipendi, kama angenipenda si tungeenda, kama angenipenda singenipigia simu, kama angenipenda. Sasa na kama hizo kama zikija pale, basi zinawasakama, penzi linakufa.
sengeniletea maua. Hapo ndio unavunja penzi lako bure. Siku mbili ukimwona ameoa mke wake aendesha gari, ukarudi ukajuta. Hawa wanaume ni sisi wenyewe tutawapanga bwana. Hizi ni remote zetu. Unampanga anaingia kwa programu yako vizuri. Muoneshe mimi si lazima Valentine, na kupenda kila leo, na wewe nipende kila leo. Na kama kuna tunu, kama ujiwezi si lazima. Kuja nyumbani tukae kile kiko tunywe, hata nitembelea hata kama hatujaoana.
Lakini kwani lakini mama, wajua hata kama hauna pesa, hata ukaniletea hata pipi peremende ukaniletea nyumbani ukaniambia shika hii, sijakwambia ununulie gari ama ununulie nini.
Sasa wajua hawa wasichana wa kileo
Yaani lazima utufanyie kitu.
Hivi kidogo tuulizane.
Ni lazima mama utufanyie kitu, kwani ni uongo?
wajua kwa nini lazima uletewe hata pipi?
Lazima utufanyie kitu.
Mbona umwambii kuja mapema, aje mapema akusifu anavyokukupenda, hakusifu ulivyoumbika, hakusifu vile bila wewe hawezi ishi.
Lazima. Mama, hiyo kila siku ana muda wa kunisifu na anisifu. Yaani leo alete.
Ana akija toka kazini anchoka, panga siku yako nzuri.
Kila siku tuna. Kwa nini nimpange siku ya kunisifu? Si anisifu kila siku.
Basi hapo ndio nyi upotea. Kuna siku hata siku nyinyi mwasema oh, waume hawapiki. Anapanga siku, mke wangu leo usiingie jikoni, afunga kikoi chake, ama wenye wa kileo wakavaa kinyasa kaptula, akaingia akakaanga, surprise, akakaanga akakuwekea pale, mke wangu tu hii mikono yako inaunguaungua, ni vile sina uwezo, niko kazini nafanya hivi natafuta, lakini singependa upike leo, nakupikia, andasikia raha, niambie hata wewe vile wanipenda.
Aha. Kaptura.
Hilo ndio kudumu, ua la kudumu la Valentine ndilo hilo.
Ni kama kuulizana kwamba hivi ukimpata mmeo siku ya Valentine hajakununulia chochote wala ua, lakini amekuandalia chakula unachokipenda hukutarajia.
Mume
Lazima afanye kitu, lakini yani nasema mimi ni lazima afanye kitu. Yani ile siku nina mradi tu, ili mradi tu nione amfanya kitu tofauti.
Mfano tu umpata kuandalia chakula ambacho wewe
Ima ninunulie ua, ninunulie chocolate, ninunulie pipi, nipeleke out. Akitaka pia Apike, anifanyie masaji, yani anifanyie kitu.
Na akikaa chini akwambie history vile anavyokupenda la rohoni.
Yanambia nini? Hiyo history ya chuo aliona shuleni, mimi siko shule.
Namtafutia rafiki yake Beti, amwambie hakuna kitu kizuri kamche.
Yaani mama, kesho tutakutana na marafiki wenzangu, nitawaambia nini mimi kwamba nitawaambia mume wangu ama mpenzi wangu alinifanyia nini?
Ngoja wachana, utawaambia nini? Utaambia mume wangu alifika nyumbani hakuja na ua, lakini aliniambia baby I love you.
Nitawaambia nini? Akaja akanisifia tu nilivyo mzuri.
I love you very much.
Ah, mama hiyo nayo aliniambia kitambo.
Za kitambo zenyu hizi za kupita ni kama ukuta wa paka rangi. Wacha nikupashe mtoto wangu. Lakini penzi la dhati ni lile ukikaa tu unakaa na mzee wako au nani, hata ukizeeka kama sisi hapa watuona. Hakuna kitu kizuri kila leo mwanaume akiingia ndani ya nyumba akwambie I love you my babe. Hiyo yenyu my babe.
Manake mama wajua kesho tukikutana ikiisha Valentine 14th, 15th ama 16th. Tukikutana sisi kama wasichana utaona huyu anileta kama ni earrings anunuliwa na mmewe, utaona kama amele huyu anileta nini. Wengine hata wanapiga picha kama ni huwa lilipata, walipiga picha, walipost Instagram, walipost Facebook, mwanangu ona nanunuliwa ua. Sasa yeye anaambia tu nitapost nini mimi hapa?
Mtandao. Utaposti nini? Utaposti mume wangu alinisifu. Kama mimi ni msichana ambaye amenisifu, akanambia vile anipenda, vile mimi umlisha, vile umkangia na mambo kadha wa kadha mengine wewe wayajua.
Akifa na babu ndo tarudi pale pale kwenye mmesema kwamba si mapenzi hayafai kuwa mapenzi ya siku moja. Kwa nini siku zingine asiingie jikoni akapika, asubiri siku ya Valentine ndo aje aanze kuniambia? Ama kwa nini siku zingine asiniambie wewe nipenda? Kwa nini asubiri siku ya Valentine ndo aanze kunihadithia anavyonipenda, umbo langu lilivyo zuri?
Wajua ni kama
Tutakuwa tumerudi pale pale kwa siku mapenzi ya siku moja.
tulivyosema ni kwamba anasema hivyo kwa sababu ni kitu ambacho watu wamezoea. Ni kitu ambacho kimenakilika, kiko akilini mwa watu. Sasa watu wanajua siku tarehe 14 Valentine lazima tufanye hili na hili.
Sasa unakigeuza.
Waona? Sasa kiko akili, si penzi, ni kitu ambacho kiko akili, ni kama nilivyosema, kama kasumba fulani, kama addiction fulani. Yaani ni kitu umekiweka ndani ya mawazo, unajua tarehe 14 sharti ifanyike hivi, sharti ifanyike hivi. Kwa hivyo inapokuwa hivyo, sharti ifanyike tarehe 14 jambo hili lifanyike, basi ina maana kwamba huelewi mapenzi haswa ni nini. Hii inamaanisha tu kwamba wewe una uraibu fulani. Na unajua kuna uraibu wa mapenzi pia. Watu wana uraibu wa mapenzi kwa sababu uraibu wa mapenzi huwa ni kutegemea nitendewe, nisipotendewa basi penzi halina.
Penzi hakuna.
Alafu inaleta
Lakini babu na mama mwajua huku kununuliwa zawadi kama ni siku ya Valentine kuna vile inavyoridhisha moyo, kuna vile wasikia moyo baridi.
sikatai.
Kwa dakika.
Sikatai, sikatai.
Si kwa dakika, waweza
Sikatai.
Ni kwa dakika ya hiyo siku
sikia kwa miezi.
Mimi
Mama waweza sikia miezi.
utasikilia nakataa. Ni saa ile ile. Wewe unaweza kaa na mwanaume akwambie kitu ujiulize, nilipotelea wapi? Mbona sikuwa karibu? Babu yuko hapa atakwambia. Kuna siku tu wewe utateleza kama hivyo, oh, kuniletea zawadi. Atakaa chini akwambie nitashinda nikuletea zawadi kila leo. Siku gani nilikwambia I love you? Siku gani nilikwambia nakupenda? Amekubwaga.
Kwani itakuwa tulichumbiana vipi? Si kuchumbiana atakuwa ameniambia wewe nipenda, ndio maana nikakubali kuingia box.
Hawa si rahisi, kuna kupenda. Yani kamche. Heri hiki kipindi kingekuwa cha usiku, nimwambie vizuri kabisa.
Mama chekesha.
Wacha nikwambie kuna mambo mengine
Kwa hivyo mama wasema huku kuambiwa watu wapendwa wapendwa pia hatujaambiwa, yani sivyo inavyofaa kusemwa.
hata si hiyo. Ukija tu washagiana hata barabarani.
Mama, shikilia nukta yako, tuchukue mapumziko mafupi. Mama anasema kama waliambiwa wapendwa, pengine hujaambiwa vizuri.
Hujaambiwa vizuri.
Mapumziko, usiende mbali mtazamaji, tutarudi na mengi zaidi.
Hiyo ni ya kupita.
Sijui ile. Na mtazamaji, kabla ya mapumziko, mama hapa alikuwa amesema kama umeambiwa wapendwa, huenda ukawa hujaambiwa kwa njia nzuri, ama huenda ukawa hujaambiwa ifaavyo. Yeye yasema hii Valentine hata si lazima upokee gift yoyote, ama si lazima upelekwe mahali fulani hivi, ama utendewe yale mambo ambayo wajua ningependa kufanyiwa hivi. Yasema Akamkae tu pale ndani ya nyumba tu akwambia I love you. Hivyo tu tosha tayari kwa Valentine.
Yes, muhimu sana kuliko sina mchezo.
Mama una mchezo wewe. Kivipi?
Utajijua katika wale wote amewaona kwenye macho huo mchana hawafai, wewe ndio
Kwanza hiyo ndo ni kunihada vizuri sasa. Sasa hiyo ndo kunilagai vizuri. Yaani Valentine mbona usiniambie lolote, unaambia tu I love
Waume kusema I love you ile ya kutoka ndani ya moyo wako ndani ngumu, lakini ukimpata mwenye kuambia sioni, silali ni wewe.
you.
Si tulikuwa twalete wakanga.
Halali na usiku analala ngorota.
Angorota amelala,
Mpaka karibu alarm ilia asikii na mwamsha mimi.
alala kiwiliwili, lakini roho yake ijalala ya tapatapa.
Kwanza hao wakusema sili, silali, sipumui, hao ndo waongo.
Kuna jambo lisema, wajua mapenzi, mimi nafikiri penzi linahitajika liweko kila wakati na kila jambo lolote mnalofanya. Kununua zawadi kama nilivyotaka kusema si vibaya. Hata hii Valentine si vibaya kununua zawadi, lakini isiwe kama ni sheria. Isiwe ni kama sheria. Maanake hii Valentine imekuwa ni sikukuu ya kusherehekea ya wapenda nao. Sasa unajua hiyo imekuwa kama ni mzigo mzito sana. Sasa hata katika ile kuna ile, baada ya penzi lile, kesho yake kuna kitu kama hangover ile. Unaona? Ile Valentine ilikuwa nzuri kweli kweli, ilikuwa nini?
Hivyo ndo yafaa.
Sasa unajua unabaki na nini?
Hivyo ndo yafaa.
Na hangover. Kwa hivyo ile hangover sasa utatibuje? Manake ipo, utatibu namna gani? Mimi nafikiri penzi nataka liwepo kila wakati, kila dakika na kila jambo mnalolifanya. Penzi lipo. Hata kule kukaa tu nyumbani, pengine katika mazungumzo unaweza kujua huyu mpenzi wangu huyu mke wangu ananipenda katika yale mazungumzo tu. Hata kama mjaoana mnachumbiana, katika kuzungumza tu utapata ladha ya mapenzi katika yale mazungumzo.
Na
Unapata ile sasa kwamba iko ladha na kwamba Valentine ikiisha sibaki tena kama bado natamani tena ingekuwa irejelee Valentino tena, hapana. Bado ninaelea tu katika ile bahari ya mapenzi, nikenda tu waona. Sasa nunua zawadi ndio mdhihirishie kwamba hiki kiko moyoni na kwa sababu sitaki pengine nikakukasirisha ukaona vibaya na siku ndo hiyo, na kwa sababu mazoea yana tabu, wacha nikununulie ili nisikufanye nawe ukaja kuudhika. Yani nanusuru tu ile usiudhike.
Afadhali pia unusuru kuliko kukununua. Yaani afadhali unusuru, yaani afadhali ujifanye, yani kama hamjui lazima tutengenezewe.
Mimi napenda upanue na ujipe picha. Haya maua kama Babu Kaseka yuko hapa, anampenda Doti, anakupenda wewe vile. Kwanza hii mapenzi yenyu yako, amempenda Maliwaza, amempenda Wamboi, amempenda Sera, mfuko wake waweza, amesambaza maua kwa wote.
Sawa, sambaze kesi baadaye, bora ninapokea. Kesi baadaye, yani nitamtafuta baadaye nimuulize haya maua uliyatuma kwangu peke yake ama ulimtumia nani?
Mtoto huyu
Yaani mama, bora Valentine ninayemjua mimi kama mpenzi wangu amenifanyia jambo. Sitaki kujua amesamba.
na amepatia maua mwingine.
Kesi baadaye, nitakuja kumuuliza baadaye, lakini mimi ile Valentine yangu sitaki wala hata iharibiwe. Mwenyewe ninaridhia, ninapokea zawadi.
Sasa hapo ni kweli zawadi hatusemi ni mbaya, lakini usi lazimishe iwe siku hiyo.
Lakini mama, unajua mama, kuna vile
Mchenchi huyu mtu ajue kila leo kuna ubora wa wewe kupata vifurushi.
ni kama siku yake ya kuzaliwa usimfanyie lolote. Yaani mama unajua wayaudhi sana ya kera, yaumiza. Kisha mwanamke wayomia sana, hata afadhali mwanamume hata huwa hamjui kama kuna siku ya kuzaliwa.
Akwambie nini?
Lakini mwanamke na siku ya kuzaliwa hujamfanyia lolote na ni mpenzi wako, mama huwa yaudhi nawe.
Siku hiyo hata naomba off kazini.
Wewe kama mwanamume.
Nije nimwambie mke wangu leo kama ni weekend, kwanza ikiangukia weekend hao watoto waende kwa shangazi. Tukae mpige burudani la penzi. Mpige burudani la penzi. Umeridhika? Mbona siku zote akwendagi hivi? Kwa sababu ya shughuli na shughuli. Maua tosha, penzi tosha. Ukitoka pale utakuwa unajua Babu Kasieka hawezi relay. Anaweza mbio zile za utara.
Hapo na wewe mwenyewe umwambia hapo ndipo.
Marathon.
Ehe. Asali uliramba vizuri sana, mbona iendi hivi? Mwatia na wivu kwa lile penzi. Hizo zawadi nzuri kwanza, hizo za milele na milele.
Kwa hivyo babu Wakasiaka na mama, nyinyi mwasema hii Valentine sisi kama ni wapenzi yaweza pita tu bila kufanya lolote. Yaani yaweza pita tu na iwe siku ya kawaida.
Nakwambia I love you.
Wajua, kwa sababu
Kama anakupenda,
Yaani yaweza pita tu.
wacha tuliseme vizuri, maanake kuna watu waweze wakafahamu zaidi ya vile ambavyo pengine tutazungumza hapa hivi.
kama anakupenda.
Hii ni siku kuu, ni sherehe, ni siku ambayo imewekwa siku ya wapenda nao, na ni kitu ambacho watu wanayo. Mazoea yana tabu, si ndio? Sasa tunataka kusema hivi kwamba hata kama ni mazoea yana tabu, lakini isiwe kulazimishana kutendeana mambo na kuwekeana mizigo. Iwe kama unaweza fanya lipi?
Kama haiwezekani hiyo maua.
Waweza kufanya namna gani? Kama haiwezekani pia tuweza tukakuta kama Valentine ukanitembelea, ukaja tukawa tu tukastarehe, tukazungumza, tukapika gumzo. Yawezekana hivyo? Ama lazima pia kuwekwa na kitu, lazima nitoe kitu.
Ama maua.
Hii siku tunaweza kuifanyaje ikapendeza zaidi kuliko kawaida yake? Maanake kawaida yake ni kwamba lazima unipe ua, lazima twende outing namna gani, na
Ni zawadi zawadi, ehe. Twende
Hamna.
unapata kidogo inakuwa inaleta mzigo. Watu wengi hutengana siku ya Valentine.
Lakini si mlijua Valentine yaja, si ni siku hii iliyoagwa, iliko mpaka kwenye kalenda, ulijua Valentine
Sasa
Kuna
yaja?
ngoja nikueleze.
mitihani, kuna mitihani.
Ngoja kueleze. Nilijua kama yaja, si ndio? Iko kwenye kalenda. Kwa hivyo unajua hiyo ni sheria. Kama narudi pale pale. Umeiweka ni lazima ujiandae. Usipojiandaa basi wewe unipendi kwa sababu ulijua. Na kama ulijua mbona hukujiandaa?
Sababu ya maua.
Waona?
Hapo sasa kivipi?
Sasa hapo wewe unatatiza penzi, unalitia sumu sasa. Manake penzi halitaki liwe sumu. Alafu mnaanza kugombana kwa sababu si ulijua tangia tarehe 1 mwaka ulipoanza hukujua. Sasa unaona mnatia sumu kwenye penzi, mnagombana. Lakini
Kwanza huwa ni maksudi, alijua mwaka ulianza akajua kuna Valentine na
Ehe,
sasa unaona sasa unajua
hajanipangia.
hajakupangia
Mkusudi mama, mkusudi vizuri.
haya tuje tuangalie.
kusudi, na ndio sasa twatengeza hapa, ndio penzi lisivurujike kwa sababu ya hii siku moja. Manake sisi ni binadamu, vingine twatarajia waamka kabisa, umelala, kesho nitafanya hii, kesho hiyo ikifika una mtihani wa ajabu, hakuwezi fanyika vitu kama vile. Je, tufanye aje tutibu ili penzi liishi? Kila leo wakati unao nafasi yako, niletee zawadi. Sio lazima tarehe 14. Hatukatai. Kama unaweza peleka zawadi, na hiyo zawadi pia ichunguze sana, labda mwapewa wengi, kwa sababu siku hizi
Mama kupewa wengi naye haidhuru. Bora ninapokea.
Na pia isiwe kwamba
Bora ninapokea, manake hata nikapewa hata nisipo, afadhali pia mpewe tupewe wengi kuliko nisipopewa kabisa na bado tuko wengi.
haya tuje wajua pia naweza pia nikakulaghai.
Haya.
Na hilo nafanya ni ulaghai tu.
na hiyo maua
Sasa mimi najua huu bwana huyu yeye anapenda lazima tarehe 14 apewe kitu. Hata kama simpendi toka moyoni, acha nimpe tu. Sababu anapenda kimpendeze tu.
hata handkerchief
Anakupa tu kwa hakupi kwa moyo, anakupa kwa sababu anajua asipokupa utanuna.
lazima
Asipokupa wewe utaona penzi litaisha.
utakasirika.
Hata hiyo siku spiki nyumbani.
Sasa mimi nitafanya nini? Ndio ulaghai unaingia pale. Sasa inakuwa ni ulaghai. Si nimpe kumridhisha, kuridhisha uchu wake, tamaa yake. Sikupendi. Sasa imekuwa kama kikaragosi. Wewe nakuchezea tu.
Lakini hata huyu ambaye hanifanyii mapenzi, hanipi zawadi mwaka mzima, iweje wenipatie siku ya Valentine? Mama, narudi pale pale, huu utakuwa ni ulaghai ama itakuwa ni njia gani ile anayokuja?
Sasa ndo hapo. Ndo hapo sasa ndio maanake tukasema sasa hebu kidogo tuondoe hili swala la lazima kuwepo na kitu cha kupokezana, ili kwamba tujue kama tarehe ile yaja, vipi tunaweza tukafurahia penzi bila kuweko na kitu kingine chochote kusema lazima kitendeke, lazima kifanyike, ili kwamba ili penzi liwe tamu. Lakini ikiwa kwamba lazima atanipatia, nitakulaghai tu. Mimi nitapanga tu, mke wangu nakupatia na kuchezea shere tu.
Kamchezi nini alikasirika juzi, mpelekea ua kamari
Sasa wewe unafikiria ni penzi, kumbe ni mchezo unacheza cheza na wao. Lakini nataka mtu aweze kuelewa kwamba penzi lipo wakati wote.
kila siku, kila wakati
Wote.
Na lipo na kila tendo la wapendanao, hata liwe linalosema ni tendo baya la wapendanao ni mapenzi. Hata kugombana, wajua kugombana ni mapenzi. Maanake mnagombana ili mpate kujuana.
Kila mtu atoe yale yote ameficha.
Upate kujua Kamcha nitakujua namna gani wakati mwanya umenuna umekasirika, ukizungumza da, kumbe Kamcha Anakuwa hivi, anakuwa na hasira hii. Kwa hivyo mimi nitajua natembea namna gani, najua na approach namna gani. Kuna tabia ambazo hufichika katika neno penzi, lakini wakati mnapogombana zile tabia hujitokeza, na watu wazuri hurekebisha wakati zile tabia zimetoka
kabla hazijamea kutu.
Tumeoana, tumekaa muda wa kutosha ndani ya nyumba, mwaka mzima sijaona kufanyiwa lolote lile ambalo nitasema hili pengine linatia mapenzi nguvu. Leo kufika Valentine mume wangu yatembea ingia ndani ya nyumba na ua. Nilichukulieje ama ina maana gani ile sasa?
Sasa unajua hapo mtu mwingine atasema hii ni kama ulaghai tu. Mwingine sema mwingine atashtuka sema la, namna gani leo?
Leo ninakumbukwa.
Leo nakumbukwa leo. Ama huyu bwana amebadilika leo. Ama tu ni sababu ya hii tarehe. Waona kutakuwa na maswali mengi tu kwa sababu wewe bwana ufanyi lolote kuanzia miezi 9 ufanyi lolote. Lakini siku hino moja tu wewe unakuja na kitu unanipatia. Sasa taji ama leo ndo amekumbuka na ataendelea hivi ama tu itakuwa tarehe 14 ndani fanyie. Waona maswali yale na yale maswali ukijiuliza uliza hatimaye unaweza kusema pengine uongo tu, porojo tu, ujanja tu, kunitaka kuniteka akili tu, waona. Kwa hivyo mimi nafikiri ni vema mapenzi yawepo kama alivyosema, yawepo tu ili kwamba mtu asije kuwa na shuku na shaka na kusema leo kweli amenikumbuka
Na ni porojo. Leo peke yake tu ndio
Peke yake tu.
peke yake, mjanja huyu ameona nini, ama anakuja kunifurahisha namna gani, ama ni kunihonga, kunambia nimfanyie.
Ama ana jambo anataka kuniambia nimfanyie.
Waona bwana. Sasa tunasema wacha mapenzi yaweko tu, ndio tusiwe na maswali maswali haya ya shaka shaka.
Hata zawadi ziwe kila leo ndio usije, unajua unaweza kosa mume wako kuletea ile zawadi na ukiangalia ni mfuko wake, wallet yake haiwezi labda. Sasa yeye hawezi nunua ua kuletee mulale njaa. Ama huu boyfriend labda ulikuwa ataka fare ya wiki moja, wewe uko chuoni kama university wapi, akose kukupe ile fare ya kwenda kusoma, kitu cha muhimu cha kukufanya wewe maisha yako yawe mwangaza, akanunue ua. Ndio pale tunasema na babu, usilifanye hili jambo ni lazima, na ni jambo ambalo linaambatana na penzi, na ili penzi mwisho wake labda wewe ndio utakuwa mke wake wa milele. Mtaishi vipi? Mchukulie kuna kupata
Kwanza akianza kama tuachumbiana, akianza kununulia Valentine, hata tukioana Valentine siishe hiyo, iendelee.
Sasa waona hivyo. Na sasa pale mtakuwa na majukumu hata siku hiyo tarehe 14 itafika na muone hata mwijui wala muitambui. Kuna watoto wataka kusoma, kuna watoto wataka kula, labda mimi nasaidia familia yenu kwenyu, labda mimi nasaidiwa mzazi wangu. Tutakosa kufanya vitu hivi tukanunue maua? Tuifanye hivi vifurushi viwe kila leo. Mwenyezi Mungu akikujalia una uwezo, mletee mke wako pipi, mletee hizo chokoleti, mndie vazi lile la ua. Kama wapenda maua lieke kabisa nyumbani, kama hili utajua kuwa lataka ua.
Mama umesaidia ndoa.
Kwa hivyo itakuwa rahisi penzi kuvunjika. Mimi naona kwanza hiyo ndio inawaleta karibu zaidi. Mke ule hana matamanio.
Mama, acha nipitie jumbe.
Aya, tia jumbe.
Kuna jumbe na mwana Jafred Muchende anasema nawapata nikiwa Kakamega Lubao. Mapenzi ni kila siku kama kawaida. Arap Bet anasema Mother's Day na Father's Day ni halisi. Hii ya Valentine ni ulaghai. Ni ulaghai wa aina yake sababu ina pretenders maalum.
Yes, tumesema hapa hapa.
Maua tuachie nyuki ndio tule asali. Kuna jumbe zingine hapa, ngoja nipitie tu kama mlivyotuachia. Kaka Steve anasema hayo ni mapenzi ya kifaurongo. Manake katika mapenzi kuna kuaminiana, kuheshimiana na kusaidiana. Vile vile mapenzi hukua, huugua, yapatapo maradhi na hufa. Hatimaye hapo huba litakuwa limekufa na kufukiwa karibuni kaburini. Mie wenu Steve kutoka Bungoma. Kazi safi, shukran sana. Eric Bet Chesambe anasema good morning, niko ndani. Hizo ni jumbe tu. Mmoja anasema huyu ni George Diabash, anasema hata sio ulaghai bali ni ufuska. Anasema hiyo itakuwa
Ufuska. Naam.
Wajua Sijui nani aliyesema kwamba penzi likose dosari. Unajua penzi ni kama Ndo tamu hilo.
Lazima liwe na dosari.
Penzi ni kama shubiri na asali. Huwezi pata upande mmoja ukakosa mwingine. Na hilo ndilo linalonoga. Sasa tuna hii tabia hii kwamba penzi lazima liwe tu ni kama mkate ule pakwa siagi, utamu tu uzuri. Alisema Maliwaza hapa, mfano tu penzi. Unakuja kwako nyumbani, alafu unapata mke amebadilisha vile mambo ya nyumba, vitambara, kitanda kile, yani mfukizia nyumba nzuri. Unaingia tu wewe kuingia tu hivi.
Ni kwangu huku.
Kwangu. Penzi hilo kwanza. Kwa vitendo tukadhihirisha mambo fulani fulani, yani ukija mume wangu akae mahala pazuri, alale mahala unapata kila kitu kimepangwa. Watu haya, wakati mwingine mgombane, mnagombana kabisa kabisa kabisa. Kule kugombana watu uchukulia kwamba ndo sasa mwisho wa penzi. Hapana, ndo sasa penzi linaanza kukua sasa.
Ndio mwanzo wa kutengeza.
Maanake katika ule ugomvi, ule ugomvi, kila mtu atajijua ni nani. Mke kama ni mtu wa kutaka kujirudi na kusema we tuligombana kweli, lakini bado tupo. Lakini katika kule kugombana nikagundua mimi nilitatiza mume wangu, nilitatiza mke wangu. Waona? Sasa unaona sasa hilo penzi ndilo la kufanya unaanza kutubia.
Lakini babu, ndo tuseme penzi la kuwa kama twagombana, itategemea twagombana kuhusu nini?
Na si kwamba
Kama ninakushika na hawara ama ninakushika na kimada. Babu, hapo hata si penzi kukua, ndo lavunjika vizuri.
Hata acha nikwambie. Hata ukanipata na kosa la namna gani, kama unanipenda utanisaidia kulitoa, kulimaliza kosa. Kama unanipenda, umenishika pengine na waro, umenishika na mpango wa kando.
Na kutaka kujua.
Unajua wewe lazima sasa utajua huyu bwana alipatikanaje nje. Mimi sikucheza mchezo wangu vizuri. Amana tatizo gani? Alilelewa vipi vipi? Mbona napenda penda kwenda na mpango wa kando? Unajua sasa unajioje? Na katika kule kujioji sikumtenga sasa, lakini kuleta karibu kutaka kujua vipi nikusaidie. Si ndio penzi hilo? Hilo ndio penzi. Sababu mimi sidhani kama kuna kosa lililo kubwa zaidi ambalo linaweza kuharibu penzi. Hata kama mkitengana, mnaweza kutengana ndio, lakini bado kuna penzi, hakuna uadui ule.
Kuna penzi.
Hakuna uadui, naam.
Unaona? Tumetengana ndio, manake hizi tabia zimezidi. Nimefika mahala ambapo nikaona da, afadhali kidogo nikupe nafasi. Pengine na wewe pengine hanana yajua ya kesho, unaweza ukarekebika, na kama utapata mwingine ukapata mzuri, na mimi itakuwa ni furaha yangu kwamba ulirekebika na ukapata mke mzuri ama mume mzuri.
Ama mume mzuri.
Ndio penzi hilo. Lakini watu huona lazima liwe tu zuri, akiniudhi kidogo potelea pote.
Sharti na masharti. Ati
Hapana.
Kwa nini tuudhiane?
usipoletewa huwa tu.
Manake mtu akimuudhi mwenzake inakuwa ni makusudi. Wewe unajua ukifanya hili utakuwa unaniudhi. Kwa nini uzidi kulifanya?
Kuna maudhi mengine si ya makusudi. Kuna maudhi mengine ni tabia yatokana na malezi, historia za watu nyingi. Watu wana historia nyingi nyingi, walilelewa namna gani, walidekezwa ama namna gani. Na hizo tabia watu wengi huja na tabia zao katika ndoa. Wakichumbiana uzificha. Sasa utokeza tokeza. Mfano, nikupe tu mfano wa pesa mfano. Pesa kwa mfano, watu wengi wakija katika ndoa huwa wana kitu inaitwa money, yani mawazo yake kuhusu pesa ni namna gani.
Pesa.
Kwenu babako alichukuliaje pesa? Kwa mfano, baba alichukulia pesa, pesa si za mwanamke, pesa ni za mwanaume. Unaona? Sasa wewe ukiwa mwanamke, si unajua utamtreat vile. Pesa ni za mwanaume, si za mwanamke.
Za mwanamume, taasubi.
Ile tasubi, ile tabia hiyo ya malezi. Ama pengine wewe ulilelewa katika mazingira ya uchoyo, unaona? Umeingia kwako, umeolewa ama umeoa, lakini pia bado ule uchoyo umo. Unaona? Sasa kuna vitu vingine lazima uviangalie toka nyuma, usiangalie tu vikiwa hapa juu alafu unavitupilia mbali. Utakuwa pia unaharibu penzi. Maana penzi, nia ya penzi ni kurekebisha na kuumba na kutengeza.
Bibi, unasema
Na tena ndipo pale pale tumekuja ndio lioane na hii mada. Ndio pale tulisema si lazima kupewa zawadi tarehe 14.
Mama umetuharibu pale mwanzo, umesema kwamba vile tumeambiwa twapendwa, hatujaambiwa vizuri.
Umeipata?
Tufafanulie mama, wacha nichukue hii fursa tukimalizia malizia.
Hamjaambiwa vizuri.
Mama alikuwa amesema kama umeambiwa wapendwa, pengine huenda kawa hujaambiwa vizuri. Hii Valentine ati tu tukubali kuambiwa twapendwa tunaishi.
Vizuri.
Mama warahisishia kazi wanaume, wacha wanunue zawadi bwana.
Nyinyi
Wacha watupetipeti.
Unaweza, ngoja nikwambie Kamche, na umeona na umesoma huko, ukienda kwa news nini unapata mtu mpaka unashangaa kwa nini hao waliachana, wana pesa, wana manyumba, wana magari, bibi alikuwa akivaa hizi duve nini dera twavaa zile za bei, nini imefanya wakosana? Kitu kidogo tu. Wakati wa penzi na wakati ya kukuambia Kamche I love you, kuna ladha utoka mpaka we mwenyewe ukaifeel, ukajua kweli huyu ni wangu. Na akiteleza hapo ndio pale Babu Kaseka amekuja akasema utajua hapa kuna jambo aliendi vizuri. Na kila leo muoneshe mtoto wa kiume, si lazima tuwe na vitu kama vile ndio liwe penzi. Penzi ni kitu kitofauti kabisa, hakiangalii pesa wala mali wala nini, linaangalia utu.
Wandani.
Wewe ili penzi utalibebaje? Maana ni kiungo. Nitalibeba nikikosa, nitalibeba nikifanya nini? Watu wengine wanatoka katika penzi, ndio nakwambia mara nyingi ujaambiwa I love you. Ukiwa una bwana kama vile Kaseka amesema, hakuambii hapa umeteleza, hakuambii hapa si ndipo. Wewe tu akwambia nakupenda, tarehe 14 ikifika kuletea maua, huyu anakuadaa, huyu anakuadaa.
Tukatae tukubali au maua yakija, maanake tuko wengi.
Maua yakija utayachukua, hukatai, amegharamika, amekuletea. Lakini wewe kama mtoto wa kike mgeuze. So unaona hata weather inageuka sasa, tuna ukame. Ndivyo vile penzi lenda, kuna ukate wa ukame, ili penzi tutalibebaje?
Lakini mama huyu atakuwa huyu ni wa kugeuzika kweli huyu, ama atakuwa tu ni wa kuhadaa tu, ye mwaka nenda mwaka rudi?
Wageuzika tena. Hakuna kitu rahisi kugeuza kama waume. Na nasema vile watoto wa kike msitumie hilo jambo, na pia wa kike ushapata penzi mpaka mwanaume anapewa ruhusa na mke wake, leo ndio utaenda kuona wazazi wako, na naam anakwenda mpaka anajisahau kama mimi nilizaliwa na wale penzi. Hawa kuwageuza, sisi wanawake tuna kipawa, unaweza mgeuza hata umwambie usiende kwenyu kabisa na asiende. Na pia utapata mwanaume si kwa mtoto wa kiume peke yake, wewe wa kike uambiwe usikanyage kwenyu, na wazazi wako wakija waweke huko nje. Kamche inaendelea mpaka unaona mzazi anakuja, inachukuliwa
Mizigo yake anayepeleka nje.
yapigwa dawa, ataleta atidudu nini.
Ataleta kunguni.
Wewe ulivyojua, ulivyomwoa, ukujua vile wako, ndivyo pale unatakana ugeuze. Badili haya yote ya maua nini, chukueni ule muda wenyu mkijisengenya nyinyi. Kwetu niko hivi hivi hivi, na mimi nimezaliwa, tabia yetu ni hivi hivi. Manake nyote mmetoka watu tofauti, matumbo tofauti, mila tofauti, kabila tofauti, lakini nyinyi ni Wakenya kindugu.
Shukran mama.
Kutaneni nyinyi kwa wenyewe, ujue vile Kamche utageuza.
Semi za mwisho mwisho.
Hii Valentine inaweza kuwa bora bora zaidi, inafundisha watoto wa kike nyinyi kujua vile watakana utunukiwe lini, watakana kikiwepo niletewe, kama hakuna nisubiri.
Nisubiri.
Ama unamwonyesha mwaka inaje, ungojage mwaka uishe. Leo kama siku mfuko unakuruhusu, leta hizo chokoleti ndani ya nyumba uzipambe, itakuwa Valentine.
Itakuwa Valentine, nitaikubali kama Valentine ikifika siku nyingine.
Kikosa.
Haya, babu akaseka semi za mwisho mwisho.
Aha.
Sehemu za mwisho mimi nasema penzi lipo siku zote. Lipo, lakini kwa Valentine kwa sababu kuna wengi ambao wameiweka kama tarehe kwa akilini. Basi ukipewa zawadi pokea, jua kama amekupa kwa penzi, pokea, lakini isiwe
Hata kama ni siku moja tu, hiyo siku ndo ameniletea hilo nipokee.
chukua.
Ah, mimi hiyo siku sipokei.
Chukua.
Kama hujawahi niletea miaka yote, waniletea leo
Chukua
Yote leo.
sitaki.
tu, kwa sababu itakuwa na maswali mengi. Wajuaje kama amebadilika?
Ama wajuaje ndiye amebarikiwa?
Wajuaje alikuwa na ngoja tarehe 14 ndio basi abadilike Kabisa mwanzo ndio mwanzo mkoko pengine unalika maua ama vipi?
Labda mpata mshahara ukazidi siku hiyo.
Haya, kwa hivyo nyinyi mmesema penzi la siku moja pia si ulaghai. Tukiletewa ua siku ya Valentine, hata kama hajaniletea miaka yote, pengine huenda ndo akawa yataka sasa kuchipuza vizuri lile penzi.
Hapo sasa
Hapo sasa. Unaweza kuwa awali kama huo. Na mtazamaji, tumezungumza mengi, umesikia mengi kutoka kwa washauri wetu Mama Maliwaza na Baba Kasiaka. Mama amenipunga, anasema huenda kati tuliambiwa I love you na sivyo, bado hatujaambiwa.
Sivyo bado.
Baba Kasiaka naye anasema mapenzi ni ya kila siku, usidhani kama usipoletewa ua siku ya Valentine basi utakuwa hupendwi, bado wapendwa. Mimi nikamchemenza kwa niaba ya kikosi kizima, Mama Maliwaza, Babu Kasiaka, niruhusu tu nikuage na vile vile nikutakie weekend njema pamoja na Valentine njema. Kama hautapelekwa out, kama hutapokea ua kama mimi hapo, usijali bana.
Kawaida, kawaida. Iwe kawaida.
Bado tutazidi kureresha. Kwa heri.
Wamekuwa wakitatizika, nafikiri mmewasaidia pakubwa katika kuwarahisishia utumizi wa.